Sisi tulijipanga kucheza mpira na mpira wetu JKT Tanzania mnaufahamu, ni mpira wa pasi, mpira ambao yani kila mmoja akiutazama anaupenda, mpira uliopangiliwa wa program, mwalimu anapanga kabisa kwamba tucheze hivi. Sasa sisi tumeshtuka kidogo, na nadhani kwenye ligi ya mabingwa labda wenzetu wamejifunza hilo, mpira wa mbio, yani wanatanguliza alafu mnafukuzana kama sungura vile anafukuzwa na mbwa mwenye njaa. Sisi hatukuzoea mpira wa hivyo. Kwa hiyo nadhani vijana wetu hilo nalo limewachanganya. Walifikiria wanakutana na timu ambayo itacheza mpira kwa maana ya pasi, watu wa hesabu, wafurahi, waburudike, waone mpira unavyocheza. Nadhani na nyie umeshuhudia, umeona walikuwa wakifika katikati hapo hawatazami kingine, wanapiga marefu. Dube mtaalamu wa mbio nadhani wamemfundisha rasmi kwamba wewe ni riadha tu sasa hivi, fukuza kweli kweli, kimbia. Amefanya mazoezi rasmi kwa ajili ya hilo. Sisi tunashukuru kwamba mchezo huu umeisha. Sisi ni wapambanaji na bado tuna hakika kwamba malengo yetu tuliyojiwekea bado hayajafa, bado tuna imani kwamba tutafanya vyema. Kwa yule anayepigana, kwa yule anayepambana, kwa yule mwenye malengo, haya yanapotokea ni sawa tu na ili tunasema ili dhahabu iwe safi lazima ipite kwenye moto. Sasa kama mjapitia changamoto kama hizi, hamwezi kuona kwamba kuna kitu kinatakiwa kifanyike ili mfike kule mnakohitaji kufika. Kwa hiyo hii ni changamoto, ni moto ambao umeisafisha dhahabu ili dhahabu ing'ae na hatimaye itumike kwa matumizi yaliyo bora. Nina imani JKT Tanzania tuko vizuri na bado tutafanya vizuri. Malengo yetu tuliyojiwekea bado yako katika misingi ile ile. Wadau, wapenzi na mashabiki wetu wasikatishwe tamaa na matokeo haya yaliyotokea kwa siku ya leo. Ni hali ya kawaida sana kwenye mpira. Wale wanaojua mpira wala hawashtuki kwa sababu wanaijua JKT Tanzania ni timu ya namna gani na iko bora kwa kiasi gani.